Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikukaribishe mtu wa Mungu kwenye neno fupi la Mungu ili ukapate maarifa yatakayokusaidia katika maisha yako. Jina ni Max Mbarikiwa Ushindi. Tunaendelea kuangalia funguo za ufalme wa mbinguni. Tunaendelea na kuchambua neno la Mungu linalosema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia katika maisha yako. Haleluya! Karibishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, ili mkajiuke pamoja tukajifunze neno la Mungu kwa pamoja kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Funguo za ufalme wa mbinguni, pale alipomwambia na kuambia, wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda kanisa, nami nakupa wewe funguo za ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni, na vile vile lolote utakalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Hizo funguo ndio tunaendelea kuzijua. Haleluya. Bas, leo tutaingia kwenye ufunguo namba 5, ufunguo namba 5 wa kuzifungua mbingu, funguo za ufalme wa mbinguni. Ufunguo mmojawapo namba 5 ni huu. Haleluya. Funguo namba 5 wa ufalme wa mbinguni ni kumtolea Bwana sadaka kwa moyo wa kupenda na kuwasaidia wahitaji kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Ni kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa, au kuwasaidia wahitaji kwa moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa. Haleluya. Kwa moyo wa upendo, sio kufosiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kulazimishwa, mwenyewe upende. Hata ukisoma kitabu cha Yohana 3:16 anasema, tazama kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Haleluya. Sasa uweze ukatoa kwenye jambo ambalo ulipendi, uweze ukampa mtu ambaye umpendi, mpaka upende kwanza. Haleluya. Na ukitoa hiyo sadaka kwa upendo, Mungu anaitumia kama funguo, na hiyo sadaka inafika mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo inatumika kama daraja la ufunguo. Sadaka yoyote, sadaka ni ufunguo. Hata wale maadui zetu upande wa giza wanatoa sadaka, wanatoa kafara ili kufungua kuzimu yao. Kwa na sisi wana wa nuru wa Kristo, wana wa nuru, ili sasa mbingu zetu zifunguke, inatakiwa tutoe sadaka kwa moyo wa upendo. Wale wanaipenda kuzimu wanatoa sadaka, wanapenda shetani wao wanatoa sadaka, wanapenda mizimu yao wanatoa sadaka, wanapenda uganga wao na uchawi wanatoa sadaka. Mchawi akimwambia leta sadaka, analeta. Anampenda mganga, anapenda majini yake, anapenda mapepo yake, anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatambikia, anatoa sadaka kwa sababu anaipenda hiyo mizimu, inamlinda, inamfanikisha mambo yake, anaipenda. Na Yesu Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu akamtoa mwanawe pekee. Kwa sababu gani? Anaupenda. Kwa hiyo ufunguo wa kuzifungua mbingu zako, fungua kwanza, ufunguo nambari 5 ni kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa upendo. Haleluya, kwa moyo wa kupenda. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu pale anasema, Bwana akanena Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Ambaye moyo wake wampa kupenda, sio unalazimishwa. Ili uombewe unalazimishwa ulete sadaka 200,000, 300,000, 50,000. Anakulazimisha huyo kuhani kwamba uletee sadaka ili akuombee. Huyo ni nabii wa uongo. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako, lakini hakikisha unatoa kwa moyo wa kupenda. Unaenda kumsaidia yatima kwa moyo wa kupenda, sio kwa kujiforce au kulazimishwa. Unaenda kumsaidia yule maskini kwa moyo wa upendo. Haleluya. Mungu hajalazimishwa, aliupenda ulimwengu. Haleluya. Aliupenda ulimwengu Mungu akamtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Isaka, Ibrahimu alimtoa Isaka akumzuia. Anampenda Mungu mpaka anasema siwezi nikamzuia kwa mapenzi anavyompenda Mungu, siwezi nikamzuia Isaka, akampeleka kumtoa sadaka. Matokeo yake alikuwa na uzao mwingi, alikuwa na baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipomtoa Yesu akazaa wana wengi wanaookoka, ni kwa sababu ya sadaka ya Yesu iliyotolewa msalabani. Hata mimi mwenyewe kuzaliwa mara ya pili ni kwa sababu ya sadaka ya Mungu aliyemtoa mwanaye wa pekee. Haleluya. Kwa hiyo sadaka usilazimishwe, umpende. Yaani ukiwa unamsaidia mtu umpende kwanza, hiyo ndio sadaka inafika. Ukilazimisha haifiki. Ukitoa kwa manunguniko haifiki. Utatoa sadaka nyingi, hata ukitoa milioni, kama unatoa kwa manunguniko haifiki. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni ufunguo mojawapo kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 35 mstari wa 5. Kutoka 35 mstari wa 5. Kutoka 35 mstari wa 5 anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kupenda. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Aliye na moyo wa kupenda. Sasa wewe unatulazimishaje tutoe? Ili utuombee, kwa nini tutoe? Moyo haujapenda kutoa. Haleluya. Moyo, Mungu anapenda anayetoa kwa moyo, anayesaidia muhitaji kwa moyo. Mtu amepungukiwa ada, msaidie kwa moyo. Mtu anahitaji fedha, msaidie kwa moyo. Maskini anahitaji msaada, msaidie kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Mjane anahitaji msaada, sio nalazimishwa, msaidie kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda unaotoa kwa moyo. Ukisogea pale mstari wa 20 anasema basi mkutano wote, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa kazi ya hema ya kukutania, au kwa kazi ya kanisa, kwa kazi ya kujenga kanisa, au kununua vyombo kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa kupenda. Usiache kuwafundisha faida ya sadaka, faida ya kutoa sadaka unawafundisha, ila mioyo yao ikunjuke. Mungu anatoa, anapenda anayetoa kwa moyo. Ukitoa kwa moyo mbingu zako zinafunguka. Ukitoa kwa manunguniko, hata kama ukitoa 10,000 mbingu hazifunguki. Haleluya, haleluya. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini, azama na pete, muhuri, vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana, wanawake na wanaume wenye moyo wa kupenda. Tazama kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe pekee. Na hao wanampenda Mungu, wanapenda kazi ya Mungu, wanampenda huyu maskini, wanampenda huyu yatima, wanampenda huyu mjane, wanatoa kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Kwa hiyo sadaka ya moyo wa kupenda ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Ehe. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za zenye rangi ya samawi na nyuzi za rangi za zambarau na nyekundu, kitani na singa, mbuzi na ngozi za kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na shaba akaleta sadaka kwa Bwana, na kila mtu aliyeona kwake mti mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Na wana wake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakazileta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29, turuke mpaka mstari wa 29, anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29, 35 29 anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Haleluya, kwa moyo wa kupenda. Ehe, waume kwa wake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa, kwa moyo wa kupenda. Haleluya.
Wale wanapenda nguvu za giza, wanapenda uchawi, wanapeleka hata watoto wao wanatoa kafara, au wanapenda ushirikina, wakiwaambia leta kuku anapeleka, leta ng'ombe anapeleka. Kwa sababu gani? Anapenda. Haleluya! Kwa hiyo kitokea mtu ana uhitaji au sadaka unayoitoa kila Jumapili au kwenye ibada, itoe kwa moyo wa kupenda. Kimsaidia mtu, usimsaidie kwa majuto, msaidie kwa moyo wa kupenda, ndio utafungua mbingu zako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 36 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Sura ya 36 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyo wake aliumiza ili aende kufanya kazi hiyo. Nao wakapokea ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Wakamletea Bwana matoleo kila siku kwa moyo wa kupenda. Nisisikie mtu anasema ili nikuombea, leta kiingilio, leta kiingilio cha kumwona mchungaji. Huyo ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utoe sadaka kwa moyo wa kupenda, ndipo mbingu zako zitafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumsaidia mtu kwa moyo wa kupenda unafungua mbingu zako. Kumsaidia yatima kwa moyo wa kupenda ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Kumsaidia mjane, yatima, maskini, mwenye uhitaji, yeyote mwenye uhitaji, moyo ukikusukuma msaidie, msaidie kwa moyo wa kupenda, sio kwa kumnungunikia, sio kwa kumsema. Haleluya. Kanisani unatoa sadaka, toa kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Na wewe unayewalazimisha watu unawafungia mbingu zao. Haleluya. Au Mungu akasema wachague wenye moyo wa kupenda ndio watoe. Hata Ibrahimu alimpenda Mungu akatoa Isaka. Hata Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo sadaka ya moyo wa kupenda ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bila shaka leo tuishie kwa neno fupi hilo. Mungu akubariki. Endelea kusubscribe kwenye hiyo channel ili tupate kujifunza zaidi na wengine wapate kujifunza zaidi. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Usisahau kufuatilia somo hili na namba zangu ni 074 52 83 546. Namba hii naweza nikakushirikisha ushauri na maombi. Haleluya. Usisite kunitafuta. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.